Najua hata nyinyi mnaweza mkawa mnapokea swali hili kuhusiana na usimamizi wa Cedric Kaze katika benchi la ufundi wakati ambapo Nabi anatumikia adhabu yake ya kukosekana kuifundisha Young Africans. Wengi wanafikiri pengine katika mechi hizi tatu kuna mambo baadhi yamepungua. Sasa wachambuzi wataalamu mko hapa. Kwanza nianze na ujumbe huu wa Alex, anapatikana Kinyerezi. Anasema hivi, kutokuwepo kwa Nabi benchini hamuoni kama kuna vitu vimepungua kwenye uchezaji wao, hasa kwenye kasi, passing, umakini golini? Pia wanacheza sana kwa kumwangalia Mayele afunge badala ya mtu yeyote afunge, mpaka kupelekea akibanwa Mayele wanakosa njia nyingine ya kufanya. Swali hilo kuelekea kwenu wachambuzi. Nasir Alfan, unalionaje hili?
Mi sifikiri kama linaweza likawa na ukweli wa moja kwa moja kwamba Young Africans wamekuwa wameshindwa kuwa na ubora kwa sababu ya Nabi hayupo kwenye benchi lao la ufundi, na inawezekana akawa anakosekana tu ule wakati wa mechi, lakini ile preparation nzima ya kabla ya mechi Nabi inawezekana akawa yupo, na inawezekana pia akawa anahusika na mpango mzima wa mechi husika hapo. Kwa hiyo siwezi kufikiri hivyo, na Young Africans si kwamba wana wachezaji wa dogo ama wachanga kiasi cha kwamba akasema kwamba coach mkuu Nabi hayupo na sisi sasa tuanze kufanya vitu ambavyo tunaweza kukifanya. Aina ya wachezaji ambao wapo nao saa nyingine wanaweza hata akamweka mwalimu pembeni afu akasema sisi group hili la yenyewe la wachezaji tunaweza tukaamua kitu fulani na tukakifanikisha kwa ufasaha mkubwa sana. Angalia experience wa wachezaji ambao wapo nao kuanzia nyuma kabisa. Diarra ni mchezaji ambaye unaweza hata ukamvika kitambaa cha ukapteni na akaiongoza timu vizuri, kina Bangala, kina Mwamnyeto, eneo lao la katikati ya uwanja, angalia experience na quality ambayo wapo nayo. Jana alikuwepo Sure Boy. Sure Boy kwa mpira hapa Tanzania si mchezaji ambaye utasema sasa Nabi msukume afanye kitu fulani. Aucho pia sio kwamba lazima atahitaji hiyo pressure ya Nabi kwamba fanya kitu fulani kwa ajili kuna manager pale yupo kwenye ile touchline, ama Feston Mayele kwamba sasa yeah, Feston Mayele hayupo Nabi, sasa na mimi sasa nianze kurelax, labda hii namba najua ni yangu.
Fiston there.
Ukiangalia aina ya wachezaji Young Africans si kwamba wana wachezaji wa aina hiyo ambao utasema watashindwa labda kuicontrol dressing room yao, either iwe ni kwenye ile dakika 15 za mapumziko kule, kila mtu aende akaongee kwa kauli yake. Hawana wachezaji hao, wanaonekana wana wachezaji wengi ambao ni wakomavu. Saa nyingine matokeo kama haya yanapokuja unawapa tu heshima wapinzani ambao wamekutana nao. Nafikiri alama tatu ambazo walizichukua dhidi ya Namungo zilikuwa kubwa sana, licha kwamba Nabi alikuwa hayupo, lakini ingekuwa hiyo ni sababu, inawezekana wange drop alama pale kulingana na quality ambayo wapo nayo Namungo. Game dhidi ya Simba huwezi kusema kwamba Yanga ameshindwa kupata ushindi kwa ajili Nabi hayupo. Kuna baadhi ya mechi ambazo Nabi alikuwepo dhidi ya Simba na bado akashindwa kupata ushindi. Game dhidi ya Ruvu Shooting jana, kitu ambacho utasema ni kuwapa tu credit zao Ruvu Shooting, na hapo hapo juu ya hapo alikuwa na bahati. Mfano zile ambazo zilienda ku hit posti mara mbili za Mayele, huwezi kusema kwamba Mayele hakuwa eti na yani hakuwa na umakini hadi inaenda kugonga posti, ujue target yake ilikuwa ni goal, lakini ni bahati mbaya. Kwa hiyo pale ni
Sawa sawa.
Sports Arena.